أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله قاسم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، مكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه: إن الله تبارك وتعالى لم يبح أكلا ولا شربا إلا لما فيه من المنفعة والصلاح، ولم يحرم إلا لما فيه الضرورة أو لما فيه الضرر والتلف والفساد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumo katika darsa ya 12 ya mfululizo wa darsa zetu kuhusu sayansi ya malezi kwa mtazamo wa Qur'an. Katika darsa ya jana tulijifunza kuhusu kitu kinachoitwa nature au at-tabia, asili ambayo mtoto anaweza akairithi akazaliwa nayo. Na tumeona sio tu katika maumbile ya nje, mtoto anaweza kurithi tabia kama ukarimu, ushujaa, uongo, uoga na tabia zote unazozifahamu, na hii imethibitika. Lakini kwa sababu ya darsa la jana, kabla hatujaenda mbele, tuna nukta muhimu sana za kujifunza kuhusu hili neno nature, at-tabia, asili kwa mwanadamu, kwa sababu kuna mambo ambayo yatasumbua kidogo baadaye, na hasa inapokuwa kwamba asili maanake ndivyo ulivyoumbwa. Sasa kama ndivyo ulivyoumbwa, maanake ni kwamba sio wewe ulioamua uwe hivyo, maana wewe umerithi tu ile tabia. Yanakuja mambo mengi sana hapo. Nilitaka nifafanue nukta kama 4-5 hivi muhimu, lakini zinahitaji umakini. Suala la nature na nature, kwa maana ya asili na mazingira kwa mwanadamu, ni uwanja mpana sana. Hauhusu tu kwamba mtoto ana vitu ambavyo amevirithi kwa wazazi wake, miongoni mwa hivyo ni maradhi, sura, umbo na tabia. Haihusu hivyo tu. Nataka nitoe mifano miwili. Sote tunafahamu mjadala wa kimataifa kuhusu masala ya ubaradhuli, masala ya ushoga, wanasema same sex, yani watu kuoana wa jinsia moja. Si kitu ambacho ni kigeni, kila mtu anakijua. Ukilitizama hili suala kwa undani, mjadala wake uko wapi? Mjadala wake uko katika nature na nature. Kufikia miaka ya 90, nchi za kimagharibi ziliamini kwamba mtu mwenye tabia Ya kutaka kuolewa au kuoa mtu wa jinsia yake ana kasoro za kimaadili na za kinafsia. Kinafsia maana yake kisaikolojia. Tuko pamoja? Narudia. Mpaka kufikia miaka ya 90 katika nchi za kimagharibi alizingatiwa mtu anayetamani kuoa au kuolewa na mtu wa jinsia yake, alitizama kwamba ana tatizo la kimaadili au tatizo la kinafsia, yani kisaikolojia. Kwa hivyo walikuwa wakimtibu vipi? Wakimfanyia counseling, wakijaribu kubadilisha tabia zake. Kwa lugha nyingine, miaka ya 90 kushuka chini, nchi za wenzetu zilikuwa hazikubali tabia hiyo na zilijitahidi kuona namna gani zinaweza kumshawishi mwenye tabia ile aache hiyo tabia. Baada ya hapo, wanasema wamefanya utafiti wakagundua kwamba hapana bwana, tabia hii ya mwanaume au mwanamke inatokana na maumbile yake, yaani ana vishawishi ndani vinavyomsukuma vile kimaumbile, yaani ni nature yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa lugha nyingine, mwanzoni waliamini kwamba mwanadamu mwenye kutamani mwenzake wa jinsia yake amekuwa nurtured. Amekuwa nurtured maana yake ameathirika na mazingira ya kijamii, anatakiwa asaidiwe kimaadili. Wanasema wamefanya utafiti wakagundua kwamba la, hawa watu bwana ni nature yao, wana vishawishi katika maumbile yao vinavyowafanya watamani vile, wasitamani ilivyokuwa kawaida. Kwa hivyo kuwazuia ni kuwadhulumu, kwa sababu ni maumbile yao. Kwa hiyo mjadala ni baina ya nini? Nature na nurture. Ilipokuwa ni nature ilikubalika, kwa hiyo tunahitajika tuwabadilishe tabia. Waliposema ni nature, wakasema hakuna haja ya kuingilia mtu, maumbile yake ndivyo alivyozaliwa. Hatutaki kujadili kwamba je, ni nature au ni nurture, ni tabia au ni mazingira. Hatutaki kujadili hapa, tunaaridi tu kwamba suala la asilia kwa mwanadamu lina maana pana zaidi kuliko tulilodokeza. Kule tunachukua upande unaotuhusu peke yake. Lakini ninachotaka kudokeza katika hii nukta ni kwamba katika ulimwengu wa kibepari, kwa wale waliohudhuria darasa zetu zinazohusu uadilifu, utagundua katika ilmu hakuna uadilifu. Ilmu ilipokuwa ni bidhaa inauzwa, ilmu, mambo mengi sana yameharibika. Kama ambavyo afya ilipokuwa ni bidhaa, ni huduma inauzwa, mambo mengi sana yameharibika. Sasa katika athari za elimu kuwa ni bidhaa inayouzwa tena kwa thamani ghali sana, japo wao wanakiri ni haki ya msingi ya mwanadamu. Kwa sababu hiyo imekuwa hata research haifanyiki mpaka awepo mtu nyuma ambaye anailipia ile research. Yaani research duniani zina wafadhili wake. Utafiti hauamki tu ukaufanya, unahitaji gharama, sio? Na utafiti unauzwa matokeo yake. Sasa kuna watu wanaosimamia kuona utafiti unafanywa. Suali ni kwamba wewe uliopewa kazi ya kufanya utafiti, unajua aliyekupa kazi yule anataka nini? Utafanya nini? Wewe uliopewa kazi ya utafiti kisha unalipwa. Ndugu zangu, katika maeneo ambayo yanatumia pesa nyingi sana kwa wenzetu ni utafiti. Sasa mimi nimekupa pesa wewe kwa ajili ya kufanya utafiti, kisha wewe unajua kwamba ninataka matokeo gani, wewe utafanya nini? Unajua serikali inataka matokeo fulani, wewe utafanya nini? Na ukifanya kinyume, research wewe uliolipwa huna haki ya kuieneza, kuitawanya. Unatakiwa ukimaliza umkabidhi aliyokutuma. Ukimaliza mpe aliyokutuma. Sasa hiyo research ikiwa inamgusa yeye, itatolewa, itaibuliwa. Nimetaka kuashiria tu hili katika masala ya homosexuality kwamba research hizi zimefanyika na nani kuhusu masala haya. Kisha sisi tumesoma kuhusu subconscious mind, kitu kikikaririwa sana, Kinaingia katika bongo lako, hata kama ni masala ya same sex, ngono za jinsia moja, litaingia, litakuwa ni sehemu ya tabia yako. Sio kwamba kwenye cells zako, kwenye chromosome zako, kwenye genes zako kuna hiyo tabia. Hapana. Hii nukta ya kwanza, tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo nataka tuelewe kwamba suala la at-tabi'atu wal-bi'a sio tu katika malezi, liko pana zaidi katika masala ya ubaradhuli, ushoga, usagaji na mengine. Nukta ya pili, mnajua mjadala juu ya mwanamke, majukumu ya mwanamke kuwa sawa na majukumu ya mwanaume. Dunia imepaza sauti miaka kadhaa iliyopita, na kuna harakati zina historia zinaitwa harakati za mafeminist. Tanzania zipo, kila nchi zipo, wanawake waliokusanyika kupigania usawa baina ya wao na wanaume. Hatutaki kuzungumza mambo ambayo tumewahi kuyazungumza huko nyuma, lakini kwa mukhtasari, usawa unawezekana katika baadhi ya maeneo. Usawa hauwezekani kwa vitu vilivyokuwa tofauti. Katika maeneo yanayozungumzwa ni kazi, yani mwanamke anaweza kufanya kazi ya mwanaume na mwanaume anaweza kufanya kazi ya mwanamke, hakuna kutofautisha. Na slogan ni hii, wakiwezeshwa wanaweza, wakabeba zege, wakaendesha malori, wakafanya kazi ngumu zote. Na wakati fulani tulisema kwamba akishaweza atabaki kuwa mwanamke. Ukimtizama atakuvutia, atakuwa ndio yule Mtume alosema mwanamke bora ni yule ambaye idha nadharta ilaiha sarratka, yule aliyekomaa kwa sababu ya kubeba zege. Tulipomtoa tukampeleka kule, tulikuwa tunamjenga au tunambomoa? Sasa ishu ni kwamba hili jambo pia linahusu nature na nurture. Sisi Waislamu tunaamini kwamba nature ya mwanamke, asili ya maumbile yake, ndiyo inayoamua majukumu yake. Tuko pamoja? Ile asili ya maumbile yake ndiyo inayoamua kwamba yeye anawajibika kufanya nini, kama ambavyo mwanaume majukumu yake yamefanana na nini? Na asili yake, namna alivyoumbwa. Mwanamke kila mmoja anamjua, upole umetawala sana kwa mwanamke kuliko mwanaume, ana mwili nyororo laini, na kila akiwa nyororo laini ndivyo anapendeza zaidi, sio? Au nani anataka kuoa mwanamke anayepigana ndondi? Nani anataka? Ukiwa unataka, hatuna wasiwasi, maana yake fankihu ma taba lakum, sio? Kama amekupendeza haujakatazwa, sio? Lakini kiasli umbo la mwanamke ni nyororo laini mpaka sauti yake na majukumu yake yanafanana hivyo hivyo. Alex Kali tulomsoma hapa alioandika kitabu cha Man the Unknown, Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, anasema mwanamke na mwanaume wanatofautiana mpaka cells zao zile tulizozisoma hapa, seli ziko tofauti. Kwa hiyo sisi tunasema hivyo, sitaki kutoa mifano mingi, labda kwa wale ambao hawakuwepo. Mwenyezi Mungu alipoumba kitu akakipa umbo, lile umbo lilikuwa linafanana na kazi. Ndio nikawaambia siku moja, meno yako yote hayako sawa, lakini majukumu yake yanatofautiana. Yale ya nyuma unajua kazi yake, ya mbele unajua kazi yake, haya yenye ncha ya pembeni unajua kazi yake. Haya, jipime wewe mpaka utumbo wako, ile safari ya chakula, ingekuwa utumbo ni kama mfupa, ingekuwaje? Ungeweza kuwekwa kwenye mwili wa mwanadamu? Kwa hiyo tabia ya kazi ya utumbo ndio umefanya utumbo uwe vile. Ndio yule akiambiwa Firauna kwamba Mungu wangu, Mola wangu mlezi ni yule ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, akakiongoza kwa mujibu wa umbile. Miguu iko hivyo kwa sababu ya kazi yake. Imagine ingekuwa hakuna magoti, hali ingekuwaje? Ungekaaje? Ingekuwa kazi yetu kusimama tu, ukishindwa ulale, sio? Sasa kila kitu kimeumbwa kulingana na majukumu na kazi zake. Mwanaume ni mtu shupavu, ana mwili sadidi, ni mwanaume anaweza kuingia kwenye shughuli ngumu, anaweza kufanya kazi ngumu, anaweza kutoa maamuzi magumu. Mwili wake akatafute, amletee mwanamke, malkia huyu. Sasa wao wanasema kwamba jamii ndiyo iliyogawanya majukumu. Kwa lugha nyingine, yani mwanamke amekuwa nurtured vile, kuwa yeye kazi yake ni kupika tu nini. Hapana, hii sio kwa sababu ya maumbile yake. Si hatusemi kwamba mwanamke kazi yake ni kupika. Mnavyojua nyinyi Kiislamu si wajibu mwanamke apike, lakini haya maneno yakichukuliwa hivyo pia makosa. Tutakuja kuona mbele huko, dunia ikitawaliwa na haki tu haiendi, kuna zaidi ya haki. Yaani tukifuata haki katika kila kitu maisha yanawezekana. Kuna zaidi ya haki inaitwa ihsani. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kuna mahala ni haki yako, lakini unafanya ihsani, maisha yanakwenda. Kwa hivyo dunia haiwezi kwenda kwa kanuni tu zile za haki haki, la, kuna beyond ya haki. Zaidi ya haki ni kuwa ni haki yako, lakini ukaamua ufanye ihsani. Ihsani ni kuachia haki yako ili mambo yakae sawa sawa, sio? Kuna mtu ukimdai hamuishi sawa sawa. Aya, salama nini bwana, yaisha. Kwani suluhu ni nini? Suluhu si tanazo. Suluhu ni kwamba kila mmoja aachie baadhi ya haki yake, alafu baada ya hapo mambo yaende, watu waridhiane. Ndio maana suluhu. Kwa hivyo utaliona suala la nacha na nature linaingia vile vile katika kazi za mwanamke. Sisi Waislamu tunasema ni kutokana na asili yake, maumbile yake ya asili, majukumu yake yanafanana na maumbile yake. Ulimwengu unatuambia jamii ndiyo imemweka pale, inatakiwa imtoe imweke mahala sawa na mwanaume. Nukta hizo mbili tumemaliza, sio? Haya, twende nukta nyingine. Katika darsa yetu ya jana tulizungumza maumbile ya asili anayozaliwa nayo mtu kwa kurithi. Tuchukue mfano, amerithi tabia ubakhili, ukatili, tabia ambazo zote ni mbaya. Suali, je, hiyo si kadari yake? Akiendelea kuwa mbaya, kwani atahojiwa? Kwani yeye ndo aloamua kuwa mbaya? Kwa hivyo hapa pia kuna kamjadala. Sitaki uwe mrefu kwa sababu naingia katika qadha na qadar. Nataka nidokeze tu ili tuelewe, kwa sababu katika maeneo ambayo hayafahamiki sana vizuri ni maeneo ya qadar ya Mwenyezi Mungu, na tumewahi kuzungumza sana qadari. Si tunasema majaliwa Kiswahili, Waswahili wanasema majaliwa, sio? Ndivyo alivyojaliwa hivyo. Sawa, kajaliwa hivyo, kazaliwa ana tabia hizo za kurithi. Hapa kuna mambo kadhaa ya kuzungumza. Mungu anasema kila kitu amekijalia, amekiwekea qadari. Neno qadari maana yake nini? Ukitizama katika Qur'ani kuna qadaran maqduran, kuna muqtadiran, kuna qadir. Haya maneno ni mengi sana ndani ya Qur'ani, eh? Mengi sana, nyote mnayajua. Mkiyapita kwenye Qur'ani yasomeni vizuri. Muqtadira, qadirun na mengine. Nitatoa mfano wa aya tatu. Mungu anasema katika surati Al-Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadari. Sisi kila kitu tumekiumba kwa, sema Kiswahili, qadari. Tumekiumba kwa qadari. Kwani qadari nini? Takdiri nini? Ni kipimo, ni kanuni. Yule aliyosema formula ni formula. Tumepima kila kitu tukaweka mahesabu. Kwa hiyo jana tukizungumza kuhusu mambo ya chromosome, mambo ya cells, mambo ya nini tena genes, ile ni kadari ya Mungu, ni katika vitu alivyokadiria kaviweka, sio? Vinasababisha nini tabia yake? Vile vyenye kusababisha urithi tunaita nini? Ni kadari ya Mungu, sio? Ni katika vitu alivyovikadiria Mungu kwamba hiki kinaweza kuhamisha urithi kupeleka kwa mtoto. Mpaka hapo tuko pamoja. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kukipangilia, kukikadiria, kukiwekea mipango Na mahesabu, ukifanya hivi itatokea hivi. Sasa mwanadamu anakuja kufanya tu kulebo, anasema hii inaitwa X, Y, sijui hii inaitwa chromosome, hii inaitwa genes. Hayo in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum, ni nyie tu mmeamua kubuni kurahisisha kuvijua, sio? Lakini chromosome kabla hujaziita hivyo zilikuwepo, si kweli? Na nikisema hivi wale waliokuwepo darasa wanajua tunazungumzia nini, kwa sababu tulifafanua kwa urahisi sana. Kwa hivyo kila mmoja anajua kitu kile kwa jina lake, lakini haina maana kwamba kimeanza kuwepo baada ya kupewa jina. Kilikuwepo, mwanadamu akaamua kukipachika jina. Mungu anasema walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim, na mwezi tumeukadiria vituo mpaka unarudi unakuwa kama vile kalala bovu, kuti bovu. Yani mwezi umekadiriwa, unauona ukiandama, namna unavyokuwa, kisha unakwenda mpaka katikati ya mwezi unang'aa zaidi mbala mwezi, kisha unaanza kupungua tena mpaka unatokomea, kisha unazaliwa tena, sio? Kwa hiyo unapitia katika manazil, katika hatua mbalimbali. Haya ni katika makadirio ya nani? Ya Mungu, ni katika kadari yake kwa lugha nyingine kaweka huu mfumo. Mungu anasema ashamsu walqamaru bihusbanin, jua na mwezi vipo au vimo pale kwa mahesabu. Ala, kumbe jua pia na lenyewe linakwenda kwa mahesabu. Kasi yake mwanadamu kaipima, akasema kasi ni hii, inakwenda kadha kilomita kadhaa kwa muda kadhaa, na ndio mwendo wake huo Mungu anaukadiria huko hivyo hivyo, na mengine mengi aliyokadiria Mungu. Sasa kumbe kadari ndio hiyo. Suali ni kwamba ikiwa kadari ni hiyo, je, ni qadaran hatman au hatmiyan? Kwa maana kwamba haya hayawezi kubadilika. Kadari ya Mungu inabadilika. Inabadilika vipi? Mungu kama alivyokuwekea vitu namna ile kwa nidhamu, unaweza kufanya jambo likakiuka ule utaratibu wa Mungu, jambo likawa kinyume, na huko kuwa kinyume ni kadari pia ya Mungu, kwa sababu ameweka kwamba kemikali hizi ukichanganya na hizi zitazalisha hili, zitaleta mripuko. Umeelewana? Ukiondoa kitu fulani mripuko haupatikani. Kwa hiyo negative na positive zote ni kadari, kwa sababu vyote viko chini ya kanuni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri jamani? Sasa tunatakiwa tufahamu kwamba research yoyote duniani, utafiti, nimesema tukisema utafiti hamuoni kwamba neno ni zito, research yani. Research kazi yake ni nini? Kazi yake kubwa ni kuchunguza na kugundua kadari na mpangilio wa Mungu, sio kuleta kitu kipya. Yaani research hauendi kutafuta kitu kipya umekitengeneza, unakwenda kugundua utaratibu wa Mungu alouweka. Ndio maana research kijamii, hata katika social, katika nini, pure science, ni kujaribu kujua tabia ya vitu ambayo ipo kabla hujafanya research. Kwa hiyo research nyingine zikikamilika zinaitwa kwa majina ya waliogundua kwa mara ya kwanza, lakini kagundua sio kabuni. Kwa hiyo kagundua mipangilio ya nani? Ya Mungu iliyokuwepo. Sasa ukweli kwamba kuna vitu havijagundulika bado. Kwa kijana yeyote anayependa kutafuta akasome kitu kinachoitwa at-tafratul jiniya, Kiingereza wanaita mutation. Mutation kwa yale tuliyosoma jana, mutation at-tafratul jiniya ni kuwepo na maumbile ya mtoto aliozaliwa lakini hana vinasaba hata huko nyuma, havipo kabisa. Kuna kasoro fulani zimetokea katika chromosome zake na katika genes zake, akatokea na kitu fulani cha tofauti hakipo katika asili yao. Hili jambo linawezekana vile vile, lakini mpaka sasa hivi ulama hawajagundua sababu ni nini. Wamejaribu kutoa baadhi ya sababu kama vile matumizi ya kemikali mbalimbali zinaweza kuharibu viini vile vya uhai vikaleta kiumbe ambacho si cha kurithi kwa wazazi wawili. Kwa hiyo inaitwa atafratul jinia. Mmoja katika wataalamu, na Charles Darwin pia alifanya kazi hii, mmoja katika wataalamu anasema hata asili ya macho yale ya baadhi ya wazungu, yale macho tunaita macho ya paka, Yanatokana na atafratul jinia, mutation, kwa mujibu wa wataalamu, kwa maana kwamba asli hakurithi yule wa kwanza kwa yoyote, lakini baada ya hapo inaingia kwake, anaweza kurithisha wengine. Tuko pamoja ndugu walimu? Haya, hadithi ya Imam Ridha tumeisoma, inasema hivi, hii ni nukta nyingine. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lam yubih aklan, hajahalalisha chakula chochote kile kwamba hiki ni halali, wala shurban, wala kinywaji chochote, illa lima fihi min almanfaati wassalahi, ila ni kwa sababu katika kile chakula au kinywaji kuna manufaa na kuna kutengeneza jambo la mwanadamu. Swala sio haramu halali tu bwana, nimefanya haramu nitapata dhambi. Hapana, ni kwamba ile dhambi itakuandama pia, itakuathiri pia, itakwenda na wewe. Kwa hiyo vyakula haramu vina dhuru kwa namna tunayojua na tusiyojua, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ahalla tayyibati wa harrama al-khaba'ith, kwamba yeye vile alivyovihalalisha ni at-tayyibat min ar-rizq, vitu vizuri ndio anahalalisha. Kilichokuwa kibaya Mungu anakiharamisha, hata kama wewe mwanadamu hujui ubaya wake. Sasa lako liwe sami'na wa ata'na, kwa sababu mwanadamu hajamaliza ilmu. Mwanadamu akimaliza ilmu, university zote lazima zifungwe, kwa sababu degree ya pili unaanza kujifunza funza, ya kwanza unajifunza kidogo research, ya pili, ya tatu ni research. Research ni kuleta jambo jipya ambalo halijawahi kusemwa, maana kuna mengi hajawahi kusemwa, ndio maana university zipo, sio kuleta findings za jambo ambalo halikuwahi kufanyiwa utafiti. Haya, maana utafiti kila siku unaendelea, mwanadamu kila siku anakwenda mbio kujua kadari ya Mungu na mipangilio yake, na wala hajamaliza. Sasa maneno ya Imam Ridha yako wazi, nguruwe haifai, pombe haifai, na vyote ambavyo ni haramu. Kunywa damu haifai, kula ambacho hakijachinjwa pakataja jina la Mwenyezi Mungu haifai, kula kibudu haifai, vyote hivi vina madhara. Lakini sisi hatutaki kuvizungumzia, tunataka kumzungumzia mtoto. Hadithi ingine ya Imam Ridha inasema hivi kuhusu kunywa damu. Kuna wanadamu wanakunywa damu, sio? Hata kama damu ile ni ya mnyama halali. Anasema hivi Imam, yusiul khuluqa, kunywa damu kunafanya tabia ya mtu iwe mbaya, maanake kuna athiri tabia. Wayurithu alqaswata, na kumsababishia mtu awe na moyo mgumu, yaani kwa lugha nyingine katili, unywaji wa damu. Wayurithu alqaswata lilqalbi wa qillati rafati warahma, na uchache wa upole na huruma. Mtu yule anakuwa hana huruma, katili, kasirika tu anaweza kufanya jambo kubwa la ajabu kwa sababu ya vitu sampuli hiyo. Sasa kumbe kuna vitu vinavyoathiri tabia katika vyakula, vinamwathiri mtu tabia yake. Kisha imamu akasema, wala yu'manu an yaqtula waladahu wa walidahu, haaminiki huyu mtu anaweza kumuua mwanaye akamuua hata na baba yake. Kisa nini? Amekasirika tu. Ambao ni mfano yule Profesa Kari tuliomsoma hapa, Alex Kari mwenye kitabu kile, ameandika maneno haya, yametafsiriwa kwa Kiarabu. Anasema inna sakra zauji au zaujati, hakika kulewa kwa mume au mke, hina al-ittisali aljinsi, wakati wa tendo la jimai, akawa mmoja au akawa wote wamelewa. Anasema hivi, yutabaru jarimatun adhima, hili ni jinai kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Kwa nani? Kwa mtoto atakayezaliwa. Baba akalewa au mama au wote, alafu akafanya tendo la jimai, alafu akapatikana mtoto. Huyu bwana si Muislamu. Wa shahida shahidun min ahliha, na ni msomi, na sisi tunayasoma haya kwa sababu ya ile alzimuhum ma alzamu bihi Anfusahum, kwamba wao wamesema haya maneno, sisi hatuna shida nayo, tushaambiwa siku nyingi, sio? Sasa anasema lianna al-atfala alladhina yanshauna fi dhurufin kahadhihi, kwa sababu watoto wanaokulia katika mazingira hao wakazaliwa na walevi wawili au hata mmoja, yashkuna fil ghalib min awaridh asabia wa nafsia ghairi qabilatin lililaj, aghalabu wanapatwa na maradhi ya neva na maradhi ya kisaikolojia ambayo hawezi kutibika. Tuko pamoja? Na wanasema lakini mbona mimi nimelewa sana na mtoto wangu yuko salama, nimemzaa salama. Inawezekana pia, lakini si kila mara inawezekana. Hivi vitu vinatakiwa vitizame kwa takwimu. Ukatizame takwimu za wamama wajawazito waliotumia pombe, takwimu za wamama wajawazito waliovuta sigara, utaona ni asilimia ngapi watoto wameathirika. Na mashirika ya kimataifa wanasema kwamba seli za ubongo zinaathirika, namba moja. Wale watoto kuwa na kichwa kidogo inawezekana kutokana na sigara au pombe, lakini mimba kuharibika na mara nyingine hata mtoto kufia ndani ya tumbo. Lakini wale watoto premature wanaozaliwa kabla ya muda wao, lakini vile vile uwezekano wa mtoto baadaye kuwa na yeye ni mlevi, yaani mtoto na yeye baadaye kuwa mlevi, kwa sababu ndiko alikotoka. Maji si hufuata mkondo bwana, maji hufuata mkondo. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka nyoka, ndiko alikotoka yeye kule, ni asili yake. Na moja katika malengo ya kusema haya ni kutaka kusema kwamba kuna mambo mengine tunataka kumsingizia Mungu, kumbe ni mambo ambayo ilmu inatufundisha na dini inatufundisha kwamba bwana, umepata mlemavu, katafute sababu. Mungu yeye ana kadari yake. Hata mlemavu ni kadari ya Mungu. Kwa nini umepata mlemavu ni kadari ya Mungu? Kwa nini? Kwa sababu kadari ya Mungu ni kwamba ukikosea kinachotokea ni hiki, nayo ni kadari, yani ni mipangilio, ni taratibu. Tumeelewana mpaka hapo? Yani kupata mtoto sawa sawa ni kadari ya Mungu, mwenye ulemavu ni kadari ya Mungu, yule alokaa sawa sawa maana umefuata taratibu zote, aliyekaa kinyume maana yake kadari ya Mungu pale ni kwamba ukienda hivi kinachotokea ni hiki. Kwa hiyo inaitwa mkadari pia. Tuielewe kadari kwa maana hiyo. Kadari si jambo hatman kwamba Mungu kalijalia lazima liwe hivyo, we hauhusiki. La, kadari ni taratibu zilizowekwa na Mungu, zitakwenda vile vile. Ukikiuka zitakwenda vile vile ambavyo akikiuka mtu inatakiwa iwe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Wasail cha Al-Hurr Al-Amili anasema maneno haya, sikilizeni. Sharibul khamri la yuzawwaju idha khataba, mlevi bwana asipewe mke akiposa. Mlevi akiposa asipewe mke. Yani ni aina fulani ya sheria za Kiislamu za kususia walevi, kuwanunia, na ni ibada kumnunia, humpi mke. Lakini huyu bwana ni tajiri, anavaa masuti, ana kitambi, ana nini, hata pombe zake sio zile za bei rahisi. Huyo bado ni mlevi tu, bado ni mlevi tu. Maanake mtu anaweza kusema lakini bwana tumuone akipepesuka barabarani, mtu na heshima zake bwana, wala hanywi mbele ya watu. Ishu sio mbele ya watu, mbele ya watu ni tatizo, na faragha pia ni tatizo. Kingi ni tatizo na kidogo. Kaida ya kiusuli inasema kila kilichokuwa kingi chake ni haramu na kidogo chake pia ni haramu, kichache chake pia ni haramu. Anasema mimi pombe yenyewe nimekunywa kijiko tu. Kijiko ulisikia nataka kukohoa ya kikohozi. Kwa hiyo umefanya haramu wewe. Kwa hivyo Mtume ameagiza hivyo na riwaya ni nyingi. Asije mtu ukamuona kwa sababu ya heshima zake ni waziri, ni mkuu wa kitengo, lakini anakunywa, ukasema huyu nampa mke, athari zake ni mbaya. Sasa ukianza kuniambia lakini mbona watu wengi walevi lakini hawaja, ndio yale tunayosema, sio wavuta sigara wote wanapatwa na kansa, lakini kasomeni takwimu muone asilimia ngapi wana nafasi ya kuathirika. Nani kakwambia we haumo? Ungekuwa unajua haumo, basi ungefanya angalau.
Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Dunia ilikubaliana mpaka kufikia mwaka 2025, wao wenyewe wanadiriki katika yale tuliyosoma jana na juzi kwamba kuna mambo ya asili ya msingi ambayo ni maadili yale ya fitra ya mwanadamu, tumesoma, sio? Kwa hivyo hata mlevi anajua kwamba anafanya kitu hakifai, mvuta bangi anajua kwamba anafanya kitu hakifai, basi tena subconscious mind yake ina control mwili na conscious mind yake. Tumeelezea, sio? Kuna namna ya kutoka kule, tutaendelea kufundishana. Sasa ulimwengu umekubaliana kupunguza alcohol mpaka kufikia 2025, kupunguza kwa 10% matumizi ya alcohol. Lakini kinachoonekana kwamba mwaka huu tangu uanze, findings zitaonyesha baadaye kwamba wamezidi, sio wamepungua. Yaani wanazidi, sio kwamba wanapungua. Haya, sasa unataka binadamu wa sampuli gani wewe? Mashine na viwanda wa kutengeneza wanadamu ndio hivi, vyote vimeathirika. Unataka huyu mwanadamu akitoka pale awe sawa sawa? Kwa hivyo idadi ya walevi inazidi kila mwaka, kila siku, haipungui. Na miongoni mwa hao Waislamu. Maana Muislamu ukimwambia nguruwe ndio roho inampasuka, lakini pombe wala hana tabu. Kama vile ameambiwa nguruwe ni haramu zaidi kuliko pombe. Na ukienda kufanya research sasa hivi watu wenye klabu zao na mabaa, biashara hakuna, imepungua kidogo. Itaanza siku ya Idi, itachangamka, watu watazinua siku hiyo. Kwa hivyo Waislamu walevi wengi sana, bali tumeishi katika maisha yetu tumeona Waislamu wenye kumiliki baa, wenye kumiliki klabu. Mimi sijasema ni Wachaga wale, lakini wapo Waislamu wanamiliki baa. Na dunia uchumi wake kwa kiasi kikubwa sana, kuna mahala hapo wanapata chochote, ndio yale tuliosema maslahi, wanaweza wasitizame madhara. Kwa hili ni tatizo. Kijana anapoanza pombe au anaanza sigara, hebu turudi katika somo letu la nyuma kidogo tuelewane, sababu haya masomo haya ni mfululizo ambao unashikamana. Vijana hasa kama nyie, tutakuja kuona huko tabia, maeneo yale yanashawishi tabia. Katika hayo ni kitu kinachoitwa mob psychology. Ile saikolojia ya pamoja, wote wanavuta, imebaki mimi tu. Kila mtu ana mpenzi, mimi tu ndo sina. Unaona maradhi hayo? Kila mtu ana mpenzi kasoro mimi. Kila mmoja anavuta kasoro mimi, sio? Sasa kijana akianza kuvuta anakohoa, anapaliwa, hali inakuwa mbaya, kichwa kinauma. Kama kuna ambaye alianza hapo anajua hayo, sio? Na hasa inapokuwa mtu mzima kakatupa kipande cha sigara, unaruka kama spring, unakiokota na wewe unavuta, kohoa sana. Maana yake ni kwamba mfumo wa mwili wako unakataa hichi kitu hakikubaliki huku, sio? Na wewe unatumia nini wakati unavuta? Na kuuliza, unatumia conscious au subconscious mind? Conscious, al-aqlu al-wa'i. Wakati ule una focus na unapata tabu mpaka subconscious mind yako ikipokea ikakubali, tena una wasiwasi. Hata pakti nzima utaivuta kwa siri, wala hukohoi tena. Pakiadhiniwa tu adhana, watu wanakimbilia tende, wanakimbilia sigara, na wala huna wasiwasi wote. Sasa ili kukutoa pale sio ugomvi. Ndio yale Sheikh Hassan hapo aliuliza kwamba unataka kutuambia malezi ya kisasa ya kimagharibi. Hapana, tunataka kuambia sayansi. Kuna wakati unagombana na mtu, kumbe kinachotakiwa uelekee kwenye subconscious mind yake, ujue unamtoaje pale. Sasa hata ukampiga vipi, kubwa utakalolifanya nini? Hatavuta hadharani, atavuta kwa siri. Kubwa atafanya hivyo. Sasa kitu gani kifanyike? Ndio yale ambayo yanahitaji kukaa, ujue kwamba unawezaje kufuta yale mafaili. Kwa hiyo unamuona jamaa anavuta tena, anasema siwezi kuacha kwa sababu tayari limekita lile. Haya ndiyo mambo ambayo nilitamani sana leo kabla hatujaenda mbele tuyasome. Kwa hiyo nataka tuelewe kwamba nature ni zaidi ya hivyo tulivyojadili. Tumeelewana mpaka hapo? Na nature ni zaidi ya tulivyoitaja.
Sasa kinachofuata katika darasa yetu, baada ya kuzungumza asili ambayo tumeona ni urithi wa tabia, kama ilivyokuwa urithi wa nini, wa umbo, wa rangi, wa viungo wa mwanadamu, yote haya tumeyaona. Sasa suala, huyu bwana akiendelea kuwa na tabia yake ya asili aliyorithi akazaliwa nayo, kuna dhambi? Majibu ni kwamba ndio, ni kosa. Na mimi nimerithi tabia ya ubakhili, nimerithi tabia ya uoga, nimerithi tabia ya mathalan nini tena, tabia mbaya zote unazozijua mbaya. Suala ni kwamba je, tabia iliyorithiwa mhusika anaweza kuibadilisha? Ingekuwa haiwezekani kubadilishwa, ndiyo hoja ingejengeka pale, kwa nini Mungu aniadhibu kwa kitu ambacho sicho nilichokifanya mimi? Mimi nimezaliwa hivi, tabia yangu ni hii. Tuko pamoja? Kwa hiyo hoja ingekuwa kwamba kama nimerithi hii tabia, Mungu siku ya Kiyama hana haki ya niadhibu kwa sababu sio mimi niliyotenda, mimi nimezaliwa hivi hivi. Ulamai wa mambo ya malezi wanasema kwamba malezi na urithi wa tabia na malezi ya kitabia, malezi yana nguvu zaidi kuliko urithi. Maana yake nini? Kama kijana alizaliwa muovu kwa kurithi, uwezekano kimalezi kumbadilisha ni jambo rahisi, malezi yana nguvu zaidi. Kama kijana alizaliwa mwema, mkarimu, shujaa na sifa nyingine zote nzuri, malezi yakiwa mabaya yanaweza kufunika zile sifa za kurithi, akawa mwovu. Tuko pamoja? Kwa hivyo bado mlango wa rahma kwa Mwenyezi Mungu ni kule kumfungulia uwezo wa kufanya mabadiliko, uko mikononi mwa nani? Mwa mwanadamu. Vyovyote itakavyokuwa anaweza. Na sisi tunasema hata wale mabaradhuli wanaweza kuwekwa chini baada ya muda wakabadilika. Uwezo wa kubadilika umo. Tumewahi kuwashuhudia sisi katika vyombo vya habari wanaozungumza kusema nilikuwa hivi, nimebadilika. Hamjawahi kuwasikia? Tena sio mbali, hapa hapa Tanzania tumewahi kuwashuhudia wasagaji wanasema kwamba nilikuwa hivyo lakini nimebadilika. Mabaradhuli tumewahi kushuhudia anasema nishabadilika, nilikuwa mimi siwezi kabisa wala sitamani kabisa mwanamke, natamani mwanamume mwenzangu, lakini nimebadilika. Maana yake ni kwamba mabadiliko yanawezekana. Mtu anaweza kuzaliwa katika nyumba chafu lakini akawa mwema, na mwingine akazaliwa katika nyumba safi lakini akawa mwovu. Vyote vinawezekana, na ushahidi ni watoto wa mitume kama Nabii Nuh. Hatuwezi kusema Nuhu amekosea kimalezi, tulizungumza sana hili. Sasa haya niliona ni muhimu sana tuyaseme kabla hatujaenda kwenye nini, kwenye nature ambayo ni mazingira. Somo letu lijalo insha Allah litahusu tabia anazozipata mtoto kutokana na mazingira, kutokana na kuwa nurtured. Tutazungumza hayo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kesho insha Allah. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil